J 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 J. E bwana wataalamu wa mambo wanasema kwamba mapenzi ni kama mti wa miiba yanayoweza kuchipua popote pale, hata iwe jangwani. Huyu jamaa amenasa kwenye penzi la mkuu wa waganga wa kienyeji, na hapa leo jamaa anafosi kuomba pambano kwa mganga apige hata kimoja tu. Mchizi haelewi, anabaki kumsifia tu, unajua wewe ni mzuri sana na sielewi kwa nini upo huku kijijini. Mtoto mkali kama wewe ulitakiwa uwe mjini unakula maisha tu. Ama kweli mapenzi ni upofu. Basi bwana mchizi akiwa anataka kujihakikishia kuwa havamii mali ya mtu mwingine, akamuuliza mganga, mbona unaonekana muoga muoga sana, kwani una mtu au? Mganga akamwangalia usoni mchizi, kisha akamjibu, mimi sina mtu, halafu mimi ni bikra na sitakiwi kabisa kuwa na mtu. Jamaa akaona kesi imeshakuwa nzuri kabisa kwake, akaona ameokota embe chini ya mnazi bwana. Mchizi bila kupoteza muda, mchizi ikabidi aombe pambano, na taratibu akaanza kumkomvisi mganga na akafanikiwa, akamlaza taratibu kitandani. Kisha pambano aliloomba likapigwa live na jamaa alijitahidi kufanya kwa high performance na kuibuka mshindi wa pambano hilo. Unaambiwa mchizi alijitahidi kuperform kwa kiwango cha juu. Mimi storyteller wako naitwa Nyoni MC na hii ni Simulizi Library. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia wetu na upate faida ya kuwa wa kwanza kupata movie kali kama hizi pindi tu zinapowekwa hewani. Sasa huyu jamaa aliomba pambano kwa mganga ni nani? Anatokea wapi na nini kilimkuta baada ya pambano hilo? Huyu ni mtoto wa mfalme, jina lake anaitwa Ikenna. Kwao wana pesa chafu vibaya mno, na jamaa ana pisi yake kali tu inaitwa Anita. Ila shida ya mchizi ni kwamba jamaa hatulii kabisa, yaani akiona demu tu moyo unamwenda mbio. Jamaa anapenda sana ngozi, unaambiwa. Sasa leo anapokea simu kutoka kwa baba yake kuwa anahitajika arudi kijijini kwao kwa ajili ya maandalizi ya ndoa yake na demu wake wa kuitwa Anita. Basi bwana, muda si mrefu wakapanga safari, yeye Anita pamoja na ndugu yake wakaenda moja kwa moja mpaka kijijini. Ila mchizi kama kawaida yake hatulii kabisa. Alipofika hapa, mchizi anaanza kuwatamani mpaka wafanyakazi wao, unaambiwa. Basi bwana, baada ya kukaa siku ya kwanza kijijini, siku iliyofuata mchizi akiwa kwenye mizunguko yake ya hapa na pale, alipokuwa njiani akiendesha gari, ghafla akakutana na mwanamke huyu ambaye ni mganga anaheshimika sana kijijini. Jamaa akashuka kwenye gari akamsogelea huku akiita, "Hey binti mrembo, naomba uitike basi." Prince Ikenna alipomfikia alishindwa kabisa kujizuia, mwishowe akamshika kidogo kiunoni. Mganga akashtuka. Jamaa anajiamini sababu yeye ni prince na kila kitu kipo chini yake. Kijana, hivi unajua mimi ni nani kweli? Mganga akauliza. Ah, sijajua, ila najua wewe ni binti mzuri sana na ndo mara ya kwanza na kuona. Ndivyo Prince alivyomjibu mganga. Mganga akamwangalia sana, kisha akamwelekeza awe makini na kijiji hiki, maana ndio kwanza amefika. Kisha mganga akasepa zake. Mchizi akaanza kumfukuzia kwa nyuma mpaka akafika karibu na kilinge cha mganga. Basi bana, mchizi akaamua kujiapiza kwamba haina noma, ipo siku tu nitakupata mrembo. Inaonekana mchizi amemwelewa sana mganga wa kienyeji na amezama kabisa kwenye penzi lake. Aliporudi nyumbani, alienda kumsimulia bradha yake na kumwambia kuwa leo nimekutana na mwanamke mzuri kama malaika, isipokuwa yeye ni mganga. Bradha yake akamwambia, dogo, wewe si umeacha mwanamke humu ndani, inakuwaje na una shida gani mpaka ukafungue zipu huko nje? Utakuja kujitafutia matatizo ndugu yangu. Mchizi wetu hakujali maneno ya kuambiwa, mapenzi yamemtia upofu, haoni wala hasikii kwa mganga wa kijiji. Anaona kama bradha wake anamuonea wivu tu anavyokutana na pisikali. Hakika huyu jamaa ni mzee wa nyama nyekundu, anapenda watoto ile mbaya. Usiku ule jamaa akaamua kurudi tena kwa mganga wa kijiji. Alienda tena kumchombeza kwa mara nyingine. Alianza kumwagia sifa nyingi, binti mrembo kama wewe, kwa kweli nimekupenda sana, nikikuona tu moyo wangu unaloa tepetepe, naomba unipe nafasi japo kidogo tu, yaani kidogo tu. Mganga akamwambia, kijana, unaamsha mambo yaliyolala, sidhani kama utaweza kukesha nayo yakiamka. Jamaa akaondoka huku akijipa moyo kuwa ipo siku tu nitakula, mtoto mzuri kama wewe unakuwaje mganga? Siku iliyofuata Prince na bradha yake Wakaondoka usiku kwenda klabu kula bata. Wakati wanaendelea kupiga mitungi, kuna mrembo kakatisha karibu na mwanetu. Kama tunavyomjua ni mla nyama. Alipomuona tu binti akaanza kumshikashika pale. Kumbe mabaunsa walikuwa pembeni, walipomuona wakaja juu na kuanza kumpiga Prince Iken. Kipigo kilikuwa kizito sana. Mchizi alipopata upenyo tu akaanza kukimbia, akakimbilia nje na masela wakamfuata huko huko, kipigo kikaendelea. Wakiwa wanaendelea kumpiga, mara ghafla mganga akatokea kimiujiza na vijana wakakimbia kwa woga, maana walijua ni shughuli iliyokuja sasa hivi si ya kitoto. Basi bwana mganga akamsogelea mwanetu na kumpa mkono. Baada ya hapo alichokifanya ni kupotea naye tu kuelekea kilingeni. Sasa bana, baada ya kufika kilingeni, mganga akawa anafanya maandalizi ya kumwangalia mwanetu kama ameumia ili aweze kumtibia. Taratibu akawa akikagua sehemu alikoweka dawa, mwanetu akamshika mkono na kumvutia kitandani. Mchizi akimwangalia mganga, moyo unamwenda mbio kwelikweli, anataka apewe utamu amfaidi mganga. Basi jamaa akiwa anataka kujihakikishia kuwa havamii mali ya mtu mwingine, akamuuliza mganga, mbona kama una wasiwasi? Vipi, una mtu? Mganga akamwangalia usoni kisha akamjibu, mimi sina mtu, lakini pia mimi ni bikra na sitakiwi kabisa kuwa na mtu. Mchizi aliposikia ni bikra akasema, usinitanie wewe, binti mzuri kama wewe upo kijijini uko peke yako, alafu kumbe bado ni bikra. Mchizi akamsogeza kitandani, alafu kilichofuata watoto hawatakiwi kujua. Huku nyumbani watu wanahangaika kumtafuta mwanamfalme. Mke anapiga simu kila chimbo, ila hajafanikiwa kumwona. Kaka mtu amechukua mpaka walinzi wakamsaidia kumtafuta, ila bado hakuna mafanikio. Baada ya kurejea kutoka kumtafuta bila mafanikio, basi malkia akawaambia kuwa mwanangu hawezi kwenda mbali na waliomteka tutawapata tu, nendeni mkamuite mganga ili aje hapa, naona kabisa tunahitaji msaada wa kiroho. Malkia anaagiza walinzi wakamuite mganga ili aje hapa kuwasaidia kumtafuta Prince, wakati mganga mwenyewe ndiye aliyekuwa anaenjoy pambano la mwana wa mfalme usiku mzima. I say mambo hayo. Jamaa yetu anaamka asubuhi na kushangaa, anajikuta kwenye kitanda chenye mashuka meupe. Anauliza, niko wapi hapa? Mganga anageuka na kumwangalia. Prince wangu, umeamka, pole sana kwa ajili ya usiku wa jana. Mchizi anajiangalia vizuri, anakuta huku chini mambo yamesharibika kitambo sana. Ikabidi aulize, ehe, vipi kwani jana kuna kitu chochote nilikifanya? Mganga akajibu, ndiyo, tena lilikuwa ni pambano kali sana na ulifanikiwa kushinda. Prince akaanza kugeuka, hapana, mimi na wewe hatuwezi kuwa wapenzi, haiwezekani kabisa. Jamaa alichukia na kisha akaamua kuchukua uamuzi wa kutoka nje ili aweze kusepa zake nyumbani kwao. Jamaa alipotoka nje anakutana na walinzi wake, alishukuru sana na akawaomba wamrudishe nyumbani kwao. Prince baada ya kufika nyumbani kwao, sasa yanaanza maswali kutoka kwa mkewe. Ulikuwa wapi jamani? Jamaa hawezi kueleza alikuwa wapi, maana anajua fika usiku mzima alikuwa akienjoy na mganga wa kienyeji. Jamaa anaishia kusema jana nilikuwa nimelewa so nikawa nimelala tu. Kipindi wanaendelea kubishana, ghafla mganga wa kijiji anaingia nyumbani kwa mfalme. Mfalme akamwambia, pole kwa usumbufu, tulikuita uweze kutusaidia, mwanetu alipotea, lakini sasa ameshapatikana, samahani kwa kukusumbua. Mganga akacheka sana, kisha akasema, inawezekanaje mnamtafuta mtu ambaye hajapotea? Mtu amelala zake kwenye chumba chake, ninyi mnahangaika kumtafuta. Mfalme ikabidi aulize kwanza, kwani una maana gani mganga? Mganga ikabidi amjibu, wewe unajua kuwa kila mwanaume atakayelala na mganga wa hiki kijiji, basi huyo atakuwa ni mwanaume wa mganga, hatatakiwa kulala na mwanamke mwingine yeyote. Mfalme baada ya kusikia hivyo akapiga ukunga, jamani, nimekosa nini jamani, nimekukosea nini Mungu mpaka we mtoto unaenda kulala na mganga wa kijiji? Mzee wa watu akaanza kulia na mke mtarajiwa akaanza kulia pale, miguu yote imemuisha nguvu. Baada ya hapo mchizi anajaribu kuomba msamaha, lakini mwanamke haelewi. Anamwambia, wanawake wote hawa hujawaona, unaenda kutembea na mganga wa kijiji kweli? Kila mtu anabaki kumshangaa mchizi, ugwadu aliokuwa nao ni wa aina gani? Maana anafungua zipu kila mahali. Mbaya zaidi, kanuni za kijiji ziko wazi kabisa, mwanaume atakayetembea na mganga wa kijiji basi ndiye anakuwa mwanaume wake peke yake na hatakiwi kutembea na mwanamke mwingine yoyote yule. Aisee, nyumba ya mfalme hainogi chai. Mchumba analia tu, Prince anajaribu kumbembeleza, lakini binti bado analia tu, anahisi kama Ndoto hivi. Prince yeye pointi yake ni kwamba mimi nilikuwa nimelewa tu, ndio maana mganga akanitumia. Mganga ameniwahi tu kwa sababu nilikuwa nimelewa. Jamaa yetu anaendelea kujitetea kuonyesha kwamba hakuwa tayari kufanya tukio kama lile. Baada ya siku 2 kupita, usiku nyumbani kwa mfalme wanapata ugeni. Mganga wa kijiji amekuja. Mfalme, nimekuja. Kilingeni kwangu kuna baridi sana na miungu inahitaji huduma ya mwana wa mfalme. Hapo mganga alimaanisha kuwa mwanamfalme anahitajika usiku huu wakapambane pambano kama lile walilopambana siku ile usiku. Basi kishingo upande, Anita anamwangalia tu mpenzi wake huku akilia. Anatamani kumzuia maana bado anampenda, lakini ndo hivyo sasa, mchizi amejitakia mwenyewe na sasa hivi hawezi tena kubanduka kwa mganga wa kienyeji. Basi bwana, usiku ule ukapita mchizi akiwa na ichapa ya mganga. Asubuhi iliyofuata sasa, wazee wakaona hii kesi imeshakuwa ngumu. Malkia akafunga safari kwenda kwa mganga wa kijiji kwenda kumwombea samaha mwanaye kutokana na mateso ambayo anayapata kutoka kwa mganga. Malkia alipofika alijaribu sana kuongea na mganga, lakini tatizo halikupata suluhu. Mganga alikataa. Mganga hawezi kumwachia tena mchizi na inavyoonekana ameshaanza kumpenda. Baada ya kutoka kilingeni, mchizi moja kwa moja akaenda kwa mchumba wake Anita kumwomba msamaha, akimwambia zilikuwa ni pombe tu zilizosababisha yeye akaenda kulala na mganga. Hakudhamiria kabisa, hakuwa na akili yake timamu. Hivyo basi anamuomba Anita aweze kumsamehe. Yeye mwenyewe anajua kuwa anampenda sana, anajaribu kumkonvinsi. Huyu jamaa yetu ana maneno matamu sana, na maneno hayo yalifanikiwa kumlainisha bibie na walikuwa karibu kupata juice. Lakini kabla hawajafanikiwa, ghafla Malkia anaingia chumbani. Nye watoto mna akili kweli au mnataka kufa eti? Prince Ikene hatakiwi kukutana na mwanamke mwingine yeyote tofauti na mganga mpaka pale mganga atakaporuhusu, la sivyo mwanamke huyo atakufa. Basi kwa haraka ikabidi zoezi hilo lihairishwe bana, mkeka tayari umechanika. Malkia angechelewa kidogo tu angekuta mchizi ameshampindua. Basi bwana, mfalme ikabidi aitishe kikao ili aweze kumnusuru kijana wake asiweze kufunga ndoa na mganga wa kijiji. Akaitisha kikao cha wazee ili waweze kuzungumza, waone namna ya kupata msaada. Lakini cha kushangaza ni kwamba wazee wote walisema tatizo hili ni gumu, hawawezi kulitatua. Kiufupi tu, Prince Ikene ameshayakanyaga, itabidi tu amuoe mganga wa kienyeji. Baada ya kuona jitihada za wazee zimeshindikana, asubuhi na mapema Anita aliamua kwenda mwenyewe kwa mganga wa kienyeji kwenda kumwomba msamaha aweze kumfungua mume wake ili aweze kuendelea kuwa naye. Alipofika alipiga magoti na kuanza kumweleza mganga, tafadhali na kuomba mwachie mume wangu, nimejaribu kumove on lakini nimeshindwa, nampenda sana huyu mwanaume. Wewe mwanamke, acha ujinga, huyu si mwanaume wako tena, ni mwanaume wangu. Kwanza toka kabisa kilingeni kwangu, toka, na ukirudia kukanyaga hapa na kugeuza nazi. Anita akafukuzwa pale kilingeni kwa mganga. Mambo yanazidi kwenda kombo tu aisee. Akiwa njiani akapishana na mzee mmoja hivi. Mzee huyo akamsimamisha Anita na kumuita na kumwambia, binti, pole sana kwa tabu unazopitia, ila kwa kuwa wewe ni msafi wa roho, hakika Mwenyezi Mungu atakusaidia kupitia mimi. Ipo njia ya wewe kumpata mwanaume wako, unatakiwa kwenda kwa mganga mkuu. Kisha mzee akasepa. Kipindi binti anataka kumuuliza kwa mganga mkuu ni wapi, lakini tayari mzee alikuwa ameshasepa. Basi bwana Anita aliporudi nyumbani ikabidi kumtafuta rafiki yake huyu na kumwelezea ishu jinsi alivyokutana na yule mzee, na rafiki yake akamwambia anapafahamu kwa mganga mkuu na akamwelekeza. Siku iliyofuata Anita akafika mpaka nyumbani kwa mganga mkuu. Hakika mrembo ametia nia kumrudisha mwanaume kipenzi cha roho yake. Binti akamweleza mganga mkuu yote kama jinsi alivyokuwa ametokea, kisha akamwomba ombi lake ni kutaka kumsaidia aweze kumrudisha mume wake. Mganga akamwambia binti, kwa sasa niko bize na kazi, nenda utarudi wakati mwingine. Nina kazi nyingi sana za nyumbani za kufanya. Huwezi amini, kwa upendo aliokuwa nao Bibi Anita kwa kipenzi chake, ilibidi tu afanye kazi zote za nyumbani pale kwa mganga, huku mganga akiendelea na kushughulikia suala la Anita. Basi bwana, baada ya muda mganga mkuu akawa amepata nafasi ya kufanya dawa zake, na baadaye akamuita Bibi Anita na kuanza kumweleza kuwa arudi nyumbani tu na atulie, kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya kusikia hivyo, Anita alifurahi sana na kuona matumaini ya kuweza kumrudisha kipenzi chake katika mikono yake. Kisha akamshukuru sana mganga mkuu kwa kumpa msaada na baadaye akarudi nyumbani.
Usiku uliofuata mganga mkuu akatinga nyumbani kwa mganga wa kijiji. Amefika kumbembeleza asiendelee kuishi na ule mwanamume wa yule mwanamke. Anamwambia mganga wa kijiji, we ni kama binti kwangu, ninakuomba umruhusu huyu binti aweze kuendelea na maisha na mume wake, tafadhali na kuomba binti yangu, kwani yule bwana moyo wake haupo kwako kabisa. Basi mganga wa kijiji alijaribu sana kumpinga mganga mkuu, lakini baadaye tunaambiwa kwamba mkubwa ni mkubwa tu. Mganga wa kijiji akawa amekubali kishingo upande kuweza kumwachia Prince aweze kurudi kwa mke wake. Baada ya kukubali, mganga mkuu akaondoka zake. Siku iliyofuata mganga wa kijiji akamuita mwana wa mfalme kilingeni. Alipofika akamuuliza, hivi wewe bwana kweli unipendi na huhitaji kabisa kuwa na mimi eh? Naomba unijibu. Mchizi anamung'unya tu maneno, kwa sababu akicheki baba yake na mama yake wapo, akicheki mke wake yupo na wafanyakazi wao pia wapo. Kisha jamaa akaamua kusema tu, mganga, samahani, naomba unisamehe sana, ule ulikuwa ni utoto tu. Kwa kile nilichokifanya haikuwa dhamira yangu, ni utoto tu ndo ulikuwa unanisumbua. Sikuwa serious kuja kukufata wewe na kukuingizia mada za mapenzi, naomba unisamehe sana. Basi baada ya kuomba msamaha, mganga wa kienyeji akasema, nimemwachia kijana wenu aweze kuendelea na mahusiano yake kwa amani, lakini ikitokea akajichanganya tena kwenye mikono yangu sitaweza kumwachia na atakuwa ni wa kwangu milele daima, maana hiyo itakuwa ni bahati yangu. Huu ndo unakuwa mwisho wa sinema yetu kali. Mimi naitwa Nyoni MC na hii ni Simulizi Library. Tafadhali bonyeza alama subscribe, usisahau kulike na kucomment ili tuweze kupata recommendation kwa video zetu ziweze kwenda viral. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Till next time, ciao.